Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha sana tena uweponi mwa Bwana kwa siku ya leo ambao Bwana ametupa, siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi huu wa 6 2024. Tunambariki Bwana aliyetupa neema na upendo mkuu namna hii wa karibia tena machoni pake, karibia mbele zake na kulitaja jina lake. Haleluya. Karibu sana tena uweponi mwa Bwana. Niukaribishe sana, niukaribishe sana. Na nakuomba kwa wakati huu tena utumia nafasi hii kuwakaribisha na ndugu wengine, rafiki zako wengine ambao wangetamani waungane pamoja na sisi katikati ya ibada hii muhimu ambao Bwana Yesu ametupa kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa. Praise God, praise God, praise God. Nisaidie kushare hiyo linki na watu wengine. Chini ya skrini yako hapo kuna neno limeandikwa share. Ukibonyeza share itakuja ku copy link. Na copy link alafu unaweza ukaipaste katika magrupu yako mbalimbali au kwenye status yako. Utaisubiria kidogo, unapoipaste unaisubiria kidogo kama sekunde 30 hivi, ina pop kwa image ambayo ni complete. Baada ya hapo sasa unaweza ukashare ili mwingine akiifungua isimsumbue au isikatae kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ni utumishi wako mbele za Bwana. Bwana akubariki sana. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umetupa kwa siku ya leo, siku ya muhimu kabisa, siku njema. Endelea kupokea heshima na utukufu Bwana, kwa kuwa umestahili. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakubariki tena kwa zamu ambayo umetupa. Ni wito wa pekee. Neema yako ya upendo kwetu Bwana imetufunika. Na ukaribisha hapa tena Roho Mtakatifu tufunike mimi na mtazamaji wangu ambaye yuko sambamba na mimi katikati ya ibada hii. Nguvu yako iliyonifunika hapa imfunike pia na yeye. Namna ambavyo Mungu ananihudumia mimi hapa, umhudumie pia na yeye. Unavyonivusha mimi hapa Yesu, mvushe pia na yeye. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea heshima na utukufu Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sema amen mahali ulipo, na Bwana akubariki sana. Amen. Asante sana. Asante kwa ambao tayari mmeanza kuingia. May the Lord bless you so much. May the Lord bless you so much. Be blessed so much. Amen. Amen. Wakaribishe na wengine. Wakaribishe na wengine. Na ungana na wewe pia kutokea maeneo ya Vwawa, Songwe. Tuko huku tunamshukuru Bwana. Bwana ametupa neema tena. Na utaungana na mimi kwa njia ya sauti kama nilivyokuambia kwa kipindi kilichopita juma lililo Jumatano iliyopita. Nikukaribishe sana, hakijapunguka kitu. Stay tuned, stay connected, fuatilie kwa uzuri. Liko jambo ambalo Bwana anakwenda kukupa tena kwa siku ya leo. Usitamani kuondoka, usitamani kuondoka na usitoke hewani. I'm praying for you, I'm praying for you, I'm praying for you. Yes, kabisa kabisa, I'm praying for you. Ninakuombea, ninakuombea. Karibu sana. Comment tu hapo kwenye comment section kama uko pamoja nami na kama unanisikia vizuri. May the Lord bless you so much. May the Lord bless you so much. Amen. Nikukumbushe tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024 itakuwa ni siku ya Alhamis, itakuwa ni holiday, ni siku ya 8/8. Kwa hiyo na kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu, tunategemea kuwa na kongamano kubwa la wanawake wote Ushirombo, Bukombe, Geita, katika ukumbi wa CCM. Niwakaribishe sana wote, karibuni sana, usisite na usiache kufika. Wanawake wote ninawakaribisha. Huduma ya LGM imewaandalia kongamano kubwa la wanawake wote kuanzia Asubuhi saa 2 kamili mpaka jioni saa 12 mpaka jioni ile saa 12 jioni. Kwa hiyo karibu sana, tutakuwa tuna break fupi pale mchana ili watu muweze kula, lakini muda mwingi tutautumia kujifunza neno la Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, na tukiongozwa na kwaya mbalimbali ambazo tumezialika. Sitaweza kuzitaja hapa, lakini ni nyingi sana na zitapata muda wa kumtukuza Bwana. Lakini pia tutakuwa na watumishi wa Mungu, praise team ya LGM ambao watatuongoza katika kusifu na kuabudu. Lakini tutakuwa na mama yetu Pastor Rose Shaboka, all the way from Dar es Salaam, tutakuwa naye na ndiye ambaye atatuhudumia kwa neno la Mungu na maombi na maombezi. Tunamshukuru Bwana kwa neema ambayo ameachilia juu yake. Tunatamani na sisi neema hii tuipokee. Maandiko ya Mungu yanasema, Paulo akamwambia Kolosai kwamba wa Korintho kwamba msipokee neema hii bure. Kwa hiyo sisi lazima tujitoe mbele za Bwana na tuwe tayari kuipokea neema hii. Karibu sana, usisite, hata kama uko mbali Ushirombo, we safiri tu, ifuate hii neema. Kama uko Ushirombo, tembea tembea, njoo CCM pale, ifuate hii neema, uipokee hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga, tuko tayari na maandalizi mengine yote yanaendelea, tuko tayari. Niukaribishe sana, niukaribishe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 14, manake majuma mawili, tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba, tukiombea juu ya ajenda ambayo Bwana ametupa ndani ya somo hili ambalo tunaendelea nalo sasa la muunganisho wa kiungu, muunganisho wa kiungu, divine connection, kuanzia tarehe 1, tarehe 1 mwezi ujao, maana yake Jumatatu ijayo itakuwa ni tarehe 1, tutaanza maombi mpaka tarehe 14 Jumapili ya mwezi wa 7. Tutakuwa katikati ya maombi siku 14, majuma mawili, tukiomba kwa habari ya ajenda hii ambayo Roho Mtakatifu ametupa mezani na tunatembea nayo, ambayo inasema muunganisho wa kiungu, divine connection. Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri wa kumlilia Bwana na kumlingana Bwana na kutamani sana Bwana atupe msaada, lakini atupe muunganisho wa kiungu, divine connection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, Bwana akubariki sana. Kwa karibu na ujiandae kwa ajili ya ibada hii ya maombi ya siku 14. Hapa usije ukapungua, usije ukapungua. Hebu kama uko tayari kabisa na unamwambia Mungu akusaidie, hata kama hujawahi kufunga, lakini mwambie Bwana nisaidie kwa zamu hii. Ni maombi tu ya masaa 12. Kuanzia ile alfajiri utafungua fast yako ile jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo masaa 12 tu alfajiri mpaka ile jioni, around saa 12:30 saa 1 uta break your fast, utavunja tu ile funga yako. Na wewe iachilie kuwa dhabihu, mwili wako uwe dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, ili na Bwana pia aweze kushughulika na hoja za moyo wako. Kama uko tayari, niandikie hapo kwenye comment section kwamba niko tayari kwa maombi ya kufunga na kuomba siku 14, ili nianze kupata picha ya watu ambao Roho Mtakatifu tayari ameshaachilia mzigo na kuandaa kwa ajili ya jambo hili. Yes, sana sana, andika tu hapo kwenye comment section kwamba niko tayari kwa maombi ya kufunga na kuomba siku 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, asante sana, asante sana. Amen. Bwana akutie nguvu na wewe. Bwana akutie nguvu na wewe hata kama hujawahi kufunga, lakini amini kabisa wito wa Bwana hauna majuto. Kama ndani yako Roho Mtakatifu atakusemesha kwamba ufunge, ujue ndani yako tayari kuna kitu ambacho ameachilia, kuna pumzi ambayo anaiachilia na itakusaidia kutembea katikati ya maombi hayo, na uandae prayer point zako. Lakini ajenda yetu kubwa ni kuomba muunganisho wa kiungu, divine connection. Na nikatoa jina la haya maombi au dhima ambayo itatubeba, ile dhima ambayo itatubeba ni the bridge, Daraja. Unaweza ukaita daraja langu, my bridge, daraja lako, kwenda kumwambia Bwana aachilie muunganisho wa kukuunganishia dots, kukuunganishia hatua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo tuendelee kidogo, alafu tuwe na muda wa kuomba, na nikuache pia uendelee kumsihi Bwana kukuandaa kwa maombi ambayo tutaanza siku ya Jumatatu. Na natamani kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika maombi ya siku 14 tutakuwa na kipindi kila siku ndani ya hizo siku 14. Maana yake itakuwa zaidi ambayo tunafanya sasa, kwamba kwa juma tunakuwa ni Jumatano na Ijumaa, ila tukianza zile siku 14 za maombi, maana yake nitakuwepo hewani kila siku au wakati kama huu wa saa 3 mpaka saa 3 usiku na kuendelea. Maana yake kila siku hakikisha unakuwa connected. Tunakuwa na muda wa kusoma neno kidogo, kusogea, lakini nakuwa na muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana akuandae sana. Na jambo jingine, kama nilivyokuambia, mwezi wa 7 tunategemea kuwa na vipindi vya redio katika redio Baraka FM iliyoko nyanda za juu kusini huku Mbeya. Kwa hiyo ni kuandae kwa hilo pia, na hasa ambao mnatufuatilia mkitokea maeneo haya, mtakuwa na wakati mzuri wa kupata mafundisho na kuungana na sisi. Kwa ni kuombe, nitakuletea kwamba ni tarehe ngapi, siku gani, muda gani, mpaka muda gani. Naamini kwa hizi siku chache ambazo zimebaki hapa, tunakwenda kumalizia logistic na management ya Baraka FM ili tuende na hiyo ratiba ambayo itakuwa convenience kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tutatembea hivyo kuanzia mwezi huu Julai mpaka mwezi Disemba mwaka huu, na kama Roho Mtakatifu atatuongeza, tutaongezeka pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiache kutuombea, lakini usiache kujitoa kadri Roho Mtakatifu atakavyo kugusa, kusupport vipindi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa somo letu ni Divine Connection, muunganisho wa kiungu, na somo ambalo linatubeba linatoka kitabu kile cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 17 mstari wa 9. Somo ambalo linatubeba linatoka kitabu kile cha Wafalme wa kwanza, ile sura ya 17 mstari ule wa 9. Haleluya. Somo ambalo linatubeba linatoka kitabu kile cha Wafalme wa kwanza, ile sura ya 17 mstari ule wa 9. Ni agizo ambalo Mungu alikuwa anamwambia Eliya mtumishi wake, anamwambia ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko Akrishe. I have commanded a widow woman to sustain you there. Ni Mungu anamwambia Elijah, Eliya kwamba uondoke uende mpaka Sarepta ulio mji wa Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Na msisitizo mkubwa tukawa tunaangalia, Roho Mtakatifu anataka tujue kwamba huwa kuna muunganisho wa kiungu, wa kimbingu. Kuna mahali ambapo mikono ya wanadamu hawezi kukusaidia. Kuna mahali ambapo mazingira yanaachilia limitation, yanaachilia vizuizi. Anaweza nikasema ninakupenda sana sana sana, na kuna muda nikala na viapo mbele ya Mungu na mbele za wanadamu, lakini still mimi bado ni mwanadamu, bado ni mwanadamu. Kwa kuna mazingira ambayo yanaweza kanizuia nikashindwa kukutosheleza, nikashindwa kufanyika msaada kwako. Lakini mahali ambapo mikono yangu inaishia au msaada wa mwanadamu unaishia, Mungu ndipo anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifike mahali ukaona hakuna tena thamani ya maisha kwa kuwa unaona waliokuzunguka au mazingira yote yamekataa. Nimekuja kukumbusha tena kwamba there is a divine connection. Nimekuja kukumbusha tena kwamba there is a divine connection. Roho Mtakatifu amenituma tena nikukumbushe kwamba there is a divine connection. Kuna muunganisho wa kiungu ambao huu unaunganisha hatua za mtu mahali ambapo zimekwama, mahali ambapo zimefika mwisho, mahali ambapo unaona kuna ukingo sasa hawezi kuendelea tena kwenda ng'ambo ya pili. Huwa kuna muunganisho wa kiungu, huwa kuna sauti ya kimbingu, huwa kuna divine power, huwa kuna divine favor, huwa kuna divine connection, huwa kunainuka watu ambao sio watu wa kawaida, sio watu ambao unawajua, lakini wakionekana kwa kawaida kama ni watu wa kawaida, ila ni watu waliotumwa na kiti cha enzi cha Baba, ni watu waliotumwa toka enzini pa Baba. Hao ndio wanaokamilisha na jambo hili ambalo nakwambia linaitwa divine connection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So do not be afraid, do not be afraid in your life. In your life there is a divine connection. Bado kuna muunganisho wa kimbingu. Bwana atakuinulia msaada wakati wako wa dhiki, wakati wako wa mateso. Nikakutazamisha tukaona katika kitabu cha Zaburi, maandiko ya Mungu yanatuambia, nikakufanyizia nafasi za hatua zako, wala sikukuacha miguu yako iteleze. Bwana anasema huwa anafanyizia nafasi ya hatua zetu za miguu. Nikakwambia nafasi za hatua zetu za miguu. Ukiona Biblia inasema hatua zako za miguu, ni zaidi ya kitu ambacho nakiona cha wewe kutembea, namna unavyotembea hivyo, namna ambavyo unaweza ukanyanyuka hapo ukaenda chumbani, ukanyanyuka hapo ukaenda sebuleni, ukanyanyuka hapo ukaenda kazini, unavyotembea. Biblia inatupa picha ya upana zaidi ya hapo. Hatua zako za miguu maana yake ni muunganiko wa matukio ya maisha yako. Hasa kuna muda matukio ya maisha yako yanaweza kafika mahali yakakosa muunganiko, yani haudaki kwenda hatua nyingine. Ukiangalia kabisa miaka 5 iliyopita na leo, ukiangalia bado uko pale pale, ukiangalia bado uko pale pale, hautembei. Na zaidi sana kuna wengine wanaanza kurudi nyuma. Inawezekana pia nawe umeona, inawezekana kwenye ndoto unajikuta unaota ndoto za nyuma sana. Inawezekana unaota uko primary au unaota uko chuo na ulishapitaga muda mrefu, umevaa kaptura, umevaa sketi za shule, unafagia uwanja wa shule. Kwa kuna muda unajikuta unaota katika magofu ya nyumba ya zamani. Maana yake maisha yako yana uharakini, yana viashiria kwamba unarudi nyuma, haujasogea mbele. Au unajikuta tu unaotaga unapita au unafanya mitihani na mitihani yote unafeli, haujai kufaulu mtihani. Au unajikuta unaota unakwenda kwenye mtihani, wenzako ndo wanarudi wametoka kufanya mitihani, na umejiandaa uko speed, unajua unawahi, ghafla unafika pale unakuta wenzako wameshamaliza mitihani. Maana yake wewe kuna nafasi kubwa ya maisha yako kukwama na maisha yako kushindwa, unashindwa kuperform kwenye maisha. Lakini nimekuja kukuambia kwamba kwa imani yako ambayo utainua mbele za Bwana tena kwa usiku wa leo, Bwana atakufanyizia nafasi za miguu yako uweze kuendelea mbele na kuombea mbele za Bwana. Mahali ulipozunguka umezunguka, inatosha. Sasa ugeuke upande huu uelekee mbele. Bwana aliwaambia wana wa Israeli kwamba wamezunguka katika mlima huu, inatosha. Sasa geukeni upande huu muendelee mbele. Na wewe pia inawezekana umezunguka mahali hapo kwa muda mrefu, sasa inatosha. Bwana akupe kugeuka upande huu, Bwana akupe kugeukia upande huu ili uendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I am praying for you. Ninakuombea mbele za Bwana, ninakuombea mbele za Bwana. Last session ile juzi nilikupitisha tukaangalia kwamba kwa nini Mungu hakumruhusu Eliya aelekee katika mto wa Jordan ambako kulikuwa na maji. Baada ya kijito cha Kerith kukatika, akamwamuru aende mpaka mji wa Sarepta aliko mwanamke. Nikakwambia jambo la kwanza, kuna kitu ambacho Eliya alikuwa nacho na kuna kitu ambacho Eliya hakuwa nacho. Lakini pia yule mwanamke kule Sarepta kuna kitu ambacho alikuwa nacho na kuna kitu ambacho hakuwa nacho. Eliya alikuwa na neno la Mungu. Tunahitaji neno la Mungu. Maandiko yanatuambia hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwanamke naye kule alikuwa na unga, maanake alikuwa na mkate, lakini alikosa breath, alikosa pumzi ya kufanya ule mkate uendelee kuwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wote wawili walikuwa ni wacha Mungu. Eliya alikuwa ni nabii wa Bwana, na yule mwanamke mjane, licha ya ujane wake, lakini alikuwa anamcha Bwana. Kwa thamani yake mbele za Mungu ilikuwa ni sawa kabisa na ya Eliya mbele za Bwana. Kwa Mungu asingeweza kuruhusu akamtunza tu Eliya peke yake na akasahau kumtunza mjane, kwa kuwa yeye ni mjane. Mungu asingeruhusu. Na thamani yako pia mbele za Bwana, hata kama unaweza kujiona kwamba wewe sio mtumishi mkubwa, lakini maadamu unamcha Bwana, thamani yako ni kubwa sana mbele za Bwana, ni sawa sawa kabisa na wahubiri wakubwa ambao unawafahamu. Maadamu tu ndani yako unamcha Bwana, Mungu lazima ana take care juu ya maisha yako. Mungu ana take care juu ya maisha yako. Kwa hiyo usije ukajidharau, usije ukadondosha uchaji wako wa Mungu, usije ukauacha nyuma, usije ukaacha kumcha Bwana. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Bwana. Kwa Mungu akasema na Eliya, akamwambia aondoke aende mpaka Sarepta, kwa sababu akienda kule akakutana na pacha wake wa rohoni. Kukutana kwao kuna kitu cha kimbingu ambacho kitalipuka, kwamba wewe kama tu vile ambavyo tunaweza tukatengeneza moto, material za moto tunajua lazima kuwe na oxygen, lazima kuwe na fuel, lazima kuwe na kitu ambacho kitatumika kuwasha moto. Maana yake lazima kuwe na oxygen, lazima kuwe na kuni, lazima kuwe na kiberiti ambacho ndo source ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mambo ya kimbingu yako kwa namna hiyo, hata mambo ya rohoni yako kwa jinsi kama hiyo. Unaweza kuwa na kitu kimoja, usipopata kingine hakuna kitu kitalipuka hapo mpaka umekutana na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuangalia hata zama za kale kwa tulivyokuwa tunasoma kule nyuma, sio kwamba walikuwa hawatamani wale vitu ambavyo vimepikwa au vilivyochomwa au vilivyookwa, walikuwa wanatamani, lakini walikuwa wanakosa moto. Ndio maana unakuja kuona hapa baadaye ikaja sasa zama za moto, baada ya kugundua moto, yale mambo ya ulimbombo na ulindi yakaingia hapo, wakapekesha vile vijiti, moto ukazaliwa. Kwa hiyo hata mambo ya rohoni kuna kitu unaweza kuwa umekibeba, lakini unahitaji partner wako wa rohoni ambaye akija kuna kitu vikigongana, kuna mlipuko unatokea. Nami natamani kwa neno hili niwe nimebeba ujumbe wa wewe kufanya kitu kipya kilipuke kati yangu na wewe. Kuna kitu ambacho kilipuke, alafu wote tuweze kwenda, alafu wote tuweze kusogea, wote tuweze kwenda, tusife katikati ya njaa, tusife katikati ya miaka 3 na miezi 6 ya njaa. Tukikutana mimi na wewe, kuna kitu ambacho kilipuke. Wewe kuna kitu ambacho unacho, nami pia kuna kitu ambacho ninacho. Na kwa neno hili Bwana amenituma kwa ajili yako, kitu kipya kikazaliwe. Niko tayari kupokea katika mlipuko ambao unakwenda kutokea. Natamani pia na wewe tayari kupokea katika mlipuko ambao unakwenda kutokea kwa maombi haya na somo hili ambalo Bwana ametupa katika jina la Yesu. Kwa nikakutazamisha na Eliya alivyofika kwa yule mwanamke, yale mazungumzo tuliyaona kuanzia ile Wafalme wa Kwanza 17:1 mpaka ule mstari wa 9 unapita mpaka wa 14, unasogea pale mbele utaona namna alivyokuwa akizungumza, mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 17 ukianzia ule mstari wa kwanza ukiendelea mpaka mstari wa 16, anasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kilitokea, divine connection, muunganisho wa kimungu ulitokea. Lile pipa la unga halikukatika na ile chupa ya mafuta haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kikizaliwa kwenye maisha yako hautapungukiwa, hautaishiwa, utakuwa unaweza kuunganishiwa. Roho Mtakatifu atakuunganishia mahali ambapo unaona kabisa hapa hapa kama vile nakwenda kukatika, na kuunganishia, inakuja hatua mpya, wanakuja watu wapya, unaenda. Kwa labda unaweza ukafadhaika kabisa, unasema sasa huyu mbona anaondoka kwenye maisha yangu, alikuwa ndio tegemeo langu, ndiye tegemezi langu. Mpaka kuna watu ambao wanabadilika kabisa, anaweza kaacha na imani, anaweza akamwacha mpaka Mungu baada ya kuona tegemeo lake limeondoka. Wako wazazi ambao wamewekeza matumaini yao juu ya watoto, watoto wakiondoka anakuwa naye anapata na shida, anaweza na mwingine akapatwa na mauti hapo hapo na magonjwa ya pressure na kila kitu, kwa sababu tumaini lake anaona kabisa limeondoka. Lakini sisi tunaomngoja Bwana, wewe unayemngoja Bwana utapewa nguvu mpya, Utaweza kuruka juu kama tai, utaweza kwenda juu sana. Wengine watakapozimia, wewe hautazimia, utaweza kwenda juu sana. Anasema na wao wamtegemeao Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, na jina la Bwana ndiyo ngome yetu. Kwa hiyo usiondoke, usiache kumcha Bwana. Ndiyo chanzo chako cha kufanikiwa, ndiyo mtaji wako, ndiyo muunganisho wako wa maisha. Hautafika mahali ukatindika, hautafika mahali ukakwama. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea kwa jina la Bwana, na kuombea kwa jina la Bwana, na kuombea kwa jina la Bwana, na kuombea kwa jina la Bwana. Usikwame mahali pamoja, usikwame mahali pamoja. Bwana akuinulie msaada katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 21, tuanze na mstari wa 14, tuone hapa, alafu tutapata muda wa kumshukuru Bwana kwa siku ya leo. Mwanzo ile sura ya 21, Mwanzo ile sura ya 21, tuanze na mstari ule wa 14. Maandiko ya Mungu yanasema, taanza mstari wa 14 mpaka ule wa 20. Mwanzo 21, tuanze na mstari wa 14 mpaka wa 20. Anasema Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji. Akatoa nini? Akatoa mkate na kiriba cha maji. Yule mwanamke kule tulimuona alikuwa na mkate, yeye alikuwa na unga na mafuta, ambavyo vyote viwili vinampa mkate. Lakini Elia na yeye kule kwenye kijito cha Kerusi alikuwa akilishwa mkate na nyama, anakunywa maji ya kijito. Hapa maandiko yanatuambia Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji. Hebu pata picha, mkate alafu na kiriba cha maji. Chukua tu mkate huo alafu na dasani. Kule kanda ya ziwa tunapenda kusema dasani au chupa ya maji. Akampa Hajiri. Huyu Hajiri alikuwa ni kijakazi wake kwa Sarai, na Sarai alimtoa akamweka magotini pake, alafu akamtoa kwa Ibrahim, na Ibrahim alipomwingilia wakapata mtoto ambaye aitwa Hajiri. Anasema akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotelea katika jangwa la Beersheba. Ni baada ya ule mgongano, baada ya Hajiri kujifungua ule mtoto ambaye ni Ishmael, na wakiwa pale, kwa sababu Sarai ambaye ni Sara bado alikuwa hana mtoto, na akaona kama Hajiri kwa kuwa ana mtoto ambaye ni Ishmael anamfanyia dhihaka, ile hali kamuumiza, na akamwambia tena mumewe mwenyewe, akamwambia Ibrahim kwamba muondoe mwanamke huyu Misri, muondoe, kwa sababu aliona kama anamdhihaki, kama anamfanyia dhihaka, anamdhihaki kwamba yeye bado hajapata mtoto. Lakini ukumbuke yeye Sara mwenyewe ndo aliyemshurutisha Ibrahim akamwingilia yule mwanamke Hajiri na mpaka akazaa mtoto. Baada ya hapo tena Sara mwenyewe akaja akamwambia amuondoe. Ilikuwa ni mzigo mzito sana kwa Ibrahim na hakuwa tayari, lakini Mungu akaingilia katikati akamwambia msikilize mkeo, maana yake muondoe huyu Hajiri pamoja na kijana wake. Baada ya Mungu kuingilia kati na kumwambia Ibrahim afanye hivyo, ndio naona hapa mstari wa 18 anasema Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Hakwenda kwenye pori la mti, hakwenda kwenye misitu, alielekea katika jangwa la Beersheba. Alipokuwa akielekea katika jangwa la Beersheba, begani mwake alikuwa na mkate pamoja na kiriba. Kiriba ni kama gudulia, kama kale kapochi kale, kwa wale ambao umeona wawindaji wanakuwa na tupochi twa kubebea maji, au watu wanaokuwa na safari za mbali jangwani wanakuwa na tupochi fulani hivi twa kubebea maji, na kanakuwa na sehemu kabisa ya mdomo ambako anaweza akanywea pale, kale kakiriba ka maji. Kwa yule mama, yule mwanamke Hajiri akapotea na kijana wake kwenda katika jangwa la Beersheba. Ule mstari wa 15 anasema yale maji yakaisha katika kiriba. Cha kwanza kuisha yalikuwa ni maji kwenye kiriba. Sasa ukiona mpaka maji yameisha, ujue mkate umeshaisha, kwa sababu kila mkate ni lazima unywe maji. Hapa hatuoni moja kwa moja kwamba mkate ukaisha na maji yakaisha, ila anasema yale maji yakaisha.
Sisi wote tunakunywaga, tunakulaga mkate na maji. Unaweza ukanywa maji mpaka yakaisha wakati bado hujala mkate. Maana yake lazima mkate ushaliwa, anakunywa na yale maji, mwishowe mkate ukaisha, maji yakabaki. Unaendelea na safari kwa sababu mkate unaleta kiu, kaendelea kunywa yale maji, ikafika mahali na yale maji ya kiriba yakaisha. Mstari wa 15, yale maji yakaisha katika kiriba. Na hii ndo hatua ambayo wengi tunakwama, wengi wamekwama hapa. Maji ya kiriba yameisha, maji ya kiriba yameisha, na safari yao imekwama hapo, wamekaa hapo kwa sababu maji ya kiriba yameisha. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Maji yameisha, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Jangwani, tunajua miti ya jangwani sio kama miti ambayo iko kwenye heavy raining iliyoko kwenye equatorial. Ukienda Sahara au ukienda Kalahari au desert yote, utaona miti yake jinsi ilivyo, ni ya miba miba, ni kama vijiti tu. Kwa akamlaza katika kijiti kimoja, safari yao maana yake ikaanza kuishia pale pale, ikaanza kufia pale pale. Kama ambavyo wewe inawezekana safari yako unaona kabisa kama imeishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu maji ya kiriba yameisha. Hapa maandiko yanatuambia yale maji yakaisha katika kiriba. Kuna muda maji ya kiriba yataisha. Kuna muda network ulizonazo zitafika mahali zitakwama. Kuna muda watu ulionao kwenye simu, kwenye ile phone book yako itafika mahali itakwama. Itafika mahali itakwama. Kuna mahali ambapo mshahara wako utafika mahali utakwama. Kuna mahali ambapo utafika umaarufu wako utakwama. Kuna mahali ambapo unachoona kwamba kinaweza kukusaidia leo hii, kesho kitakwama. Ndio maana kuna haja kubwa sana ya kuwekeza ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo, kuwekeza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema tafuteni sana ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao leo unaweza ukawa na heshima kubwa sana, lakini siku kitoka tu kwenye hicho cheo, katoka kwenye hicho kiti, wale wote wanaokuheshimu leo hautawasikia tena wakikuheshimu. Kwa nini? Cheo chako ni kama maji ya kiriba. Kwa nini? Dhamani ulionayo leo ni kama maji ya kiriba, kuna muda yanaisha. Umri wako ulionao leo ni kama maji ya kiriba. Leo unaona kabisa kama una nguvu zote, unaweza kukimbizana na kila kazi inayokuja mbele yako, unaweza ukafanya kazi usiku na mchana, lakini ujue umri ni maji ya kiriba. Umri wako ni maji ya kiriba, elimu yako ni maji ya kiriba. Kuna muda yatafika, yataisha. Bwana Yesu asifiwe. But there is a divine connection, lakini kuna muunganisho wa kiungu, kuna muunganisho wa kiungu. Kwa ajili maji yake ya kiriba yalipoisha, anasema akamlaza kijana chini. Najua kwa sababu yeye alikuwa sasa ni mama, ni mtu mzima, ameshapitia changamoto nyingi za kuona maisha yanavyoweza kaenda. Yeye aliweza angalau kusukuma sukuma katika ile kiu, lakini kijana sasa, mtoto anataka kufa, anataka kukata roho, anasema akamlaza. Mstari wa 16 anasema akaenda akakaa akimkabili, maana yake akawa anamwangalia kwa mbali mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa, naye akakaa. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho. Mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Can you see? Kisima cha maji kwenye jangwa. Mungu akamfumbua macho, maana yake alikuwa hapo hapo jangwani, hapo hapo, lakini alikuwa hajajua wala kutegemea kwamba katika jangwa la Beersheba anaweza kapata maji. Kwa hali ya kawaida hawezi kupata maji. Hii ilikuwa ni muujiza, huu ilikuwa ni divine encounter, ilikuwa ni divine connection. Tunakumbuka habari ya Meriba, wakati Musa anaambiwa na Mungu kwamba aende auambie ule mwamba utoe maji. Ule mwamba haukuwa ni mwamba wa kawaida, Ule mwamba alikuwa ni mwamba mwenyewe, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kuna muda kwenye Agano la Kale Yesu alikuwa anajifunua katika maumbo tofauti tofauti, tofauti na kwenye Agano la Jipya. Kwa hiyo ndio maana Mungu alimwambia Musa, ukauambie ule mwamba. Maana yake ule sio mlima wa kawaida, sio jiwe la kawaida, yule ni living God mwenyewe, ni Mungu aliye hai mwenyewe. Kwa hiyo atakuwepo pale, na ukimwambia atoe maji mbele ya watu, nikusanyie watu wazunguke ule mwamba, alafu uambie ule mwamba utoe maji. Lakini Musa kwa jinsi alivyokuwa amejeruhika na wale watu walivyofika, akawaita, mwataka niwatolee maji enyi waasi katika mwamba huu? Watu wakasema ndio. Akaupiga ule mwamba badala ya kuuambia. Ndo shida ya uasi wa Musa ulipoanzia hapo, ndo shida, ndo mwanzo wa hitilafu ya mahusiano yake na Mungu. Na Mungu akamwambia, sasa wewe ulilofanya hautaingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka pia uone katika hichi ambacho kinatokea kwa Hajiri, mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho. Maana yake hiki kitu hakikuwepo, ila Mungu amekiweka. Sasa anamwambia inua macho, naye akaona kisima cha maji. Hiki kisima hakikuwa kisima cha kawaida, na ukiwa na macho ya kawaida hawezi ukakiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliingia katikati, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Maana yake kama alikuwa amefika mahali hata amekatupa kale kakiriba sasa, kwa sababu hakana msaada. Bwana Yesu asifiwe. Amekatupa na kale kakiriba kwa sababu hakana msaada. Inawezekana kuna mtu anaweza kakagonga gonga hata kwenye mwamba. Mungu sasa amemwambia, sitaki tena utembee katika viwango hivi. Nimekuinulia kisima, nimekuinulia kisima cha maji. Hebu angalia kiu ambayo mtu alikuwa nayo, angalia kiu ambayo watu walikuwa nayo. Ungeendelea kuwapa tena maji ya kiriba, ingekuwa tena ni mtego kwao, lakini Mungu aliwapa kisima cha maji. Kuna hatua ambayo Bwana atakupa, atakuinulia kisima cha maji. Utakwenda kuchukua kiriba chako, utatweka, utamnywesha kijana, na kama bado hajatosheka utarudi tena kisimani, utatweka, utamnywesha tena kijana. Maana yake utakuwa na utosherevu. Kuna viwango ambavyo Mungu atakupeleka, viwango ambavyo Mungu atakupeleka sio vya kawaida, sio vya maji tena ya kiriba, ni maji ya kisima. Sio vya maji tena ya kiriba, ni maji ya kisima, maji ya kisima yenye chemchemi, maji ya kisima. Roko samaya taya. Bwana akupeleka katika viwango vingine. Bwana akuunganishia hatua nyingine kubwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule mstari wa 20 anasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akaanza kuwinda huko jangwani, na wenyewe ni muujiza mwingine. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa key takeaway ni mstari ule wa 15 na 19. Ule 15 anasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Mwisho wa safari. Kama wewe ambavyo umekata tamaa, umelala chini ya kijiti hapo, hakuna msaada wowote, unasubiriaga hauoni matokeo, unasubiria labda watu fulani, labda mtu fulani akikusalimia kuna jambo litatokea, hauoni kitu kikitokea. Safari yako unaona kabisa imeishia hapo. Liko tumaini katika ule mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji. Bwana akufumbue macho, ziko fursa za kukuvusha. Ndani ya maombi haya na somo hili, Bwana akufungue macho uweze kuona kisima cha maji. Bwana Yesu, asante kwa neema ambayo umenipa tena kuzungumza na mtumishi wako, mtazamaji wangu kwa muda huu wa usiku. Kwa damu Yesu ninambariki katika jina la Yesu. Umwinulie msaada Bwana, usimwache. Fungua macho yake sasa aweze kuona, aweze kuona ulivyo uzuri wa utakatifu wako, aweze kuona ulivyo uzuri wa wema wako katika jina la Yesu. Ukamfadhili tena Bwana katikati ya maisha yake, mahali ambapo amelala chini ya mletemu kama Eliya, Mara alipolala chini ya kijiti, mti e Bwana ambao ni mkavu hauna majani, akapoteza tumaini kama Hajiri alivyomlaza kijana wake Ishmaeli. Naomba Bwana umuinue tena, muinue Bwana, mfungue macho yako tena aweze kuona jinsi kilivyo kisima ulichokifanya kwa ajili yake, jinsi ilivyo hatua njema uliyoifanya kwenye maisha yake, jinsi ilivyo kazi mpya uliyoifanya kwenye maisha yake baada ya kufukuzwa kazi yake ya kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana wema wako tena na fadhili zako Bwana zimuonekanie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tabu yanayoipitia leo Bwana itafika mahali itakoma na hata ikumbuka kabisa, kwa damu ya Yesu. I bless your life, I bless your life by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, kwa damu ya mwana kondoo. Roko sataya masaya rika kasata na masanda rinta kasia ratora rikasiki ramanta kasia, katika jina la Yesu na kuombea mbele za Bwana, ubarikiwe, uinuliwe na Bwana aliye hai. Bwana akubariki. Tukutane tarehe 1 tutakapoanza maombi yetu ya siku 14, tarehe 1 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7. Bwana Yesu akubariki. Be blessed so much. Amen.